Risalatu lyaum, ujumbe wa leo. Ad-dunya rakhisatun jidda, dunia ni rahisi, ni rahisi sana. Anaweza akaishi mtu yoyote, akiwa tajiri, akiwa maskini, awe mdogo, awe mkubwa, awe waziri, awe mtu yoyote, anaweza akaishi katika dunia hii. Walakin aljannatu ghaliya, lakini ndugu yangu wa Kiislamu, pepo ni ghali, ni ghali tena ni ghali. La yamlikuha ay shakhs, hawezi akamiliki mtu yoyote. Kama tunavyoona duniani, kila mtu anaweza akaishi duniani, mtu yoyote, lakini si kila ambaye anaishi katika dunia hii pia anaweza kuishi katika pepo. Hapana. Ikiwa ndugu yangu wa Kiislamu unataka kuishi katika janna ambayo ardhuha samawati wal ardh, ikiwa unataka kuishi katika pepo hiyo, basi anza kuiandaa pepo yako hapa hapa duniani kwa kufanya amali njema. Fanya ibada ndugu yangu wa Kiislamu, istaghfir, muombe msamaha kwa wingi. Unataka kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi fanya ibada kwa wingi, kwa sababu illa tamlikuha bisalih a'malik, ikiwa hutoiandaa pepo hapa hapa duniani kwa kufanya amali zako njema, huwezi ukainunua pepo kwa mali yako, hata uwe na mali kiasi gani, hata uwe tajiri kiasi gani, huwezi kuinunua pepo, kwa sababu anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kitukufu, waman ya'mal salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun fa ulaika yadkhuluna aljanna. Mtu yoyote akawa mwanaume akawa mwanamke, basi ikiwa atafanya amali njema katika dunia hii, huyo ndiye ambaye ataimiliki pepo. Fanya amali njema ndugu yangu, ili uimiliki pepo hiyo.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu AlfatahTV Online. AlfatahTV Online, dira ya umma.